Karibu mpenzi mtazamaji wa UoI TV. Leo katika kipindi chetu cha NIJUZE tunakuletea mada ambayo inahusiana na mnyama kinyonga ambaye anapatikana katika mazingira rafiki kama unavyoona. Leo tutamzungumzia kinyonga, sifa na tabia zake. Kwa kwanza na sifa za kinyonga. Kinyonga ana sifa mbalimbali. Sifa ya kwanza, kinyonga hubadilika rangi. Kwa nini kinyonga hubadilika rangi? Kinyonga hubadilika rangi ili kuweza kumsaidia kuepukana dhidi ya maadui zake. Yaani anamaanisha akibadilika rangi huwa anajilinda dhidi ya maadui zake, kwa mfano binadamu na wanyama wengine. Lakini pia kinyonga anabadilika rangi ili aweze kuendana na mazingira, vile vile kuepukana na maadui zake kama majanga ya moto na majanga mengine. Kitu ambacho kinamsaidia kinyonga kubadilika rangi, seli zake zimeundwa na seli inaitwa chromophores. Hiyo seli inaweza kumsaidia kubadilika rangi ndani ya sekunde 60 akabadilika kutoka rangi moja kwenda rangi nyingine. Vile vile kinyonga ana sifa nyingine ya kinyonga ipo kwenye jicho lake. Jicho lake unaweza kuona taswira mbili kwa wakati mmoja. Yaani unaweza kuona viumbe wawili kwa wakati mmoja, sababu jicho lake lina nyuzi 360 kuzidi wadudu wengine wote ambao ni jamii kama yake. Hivyo hivyo kinyonga anaweza akaona taswira ndogo sana kwa haraka zaidi kuliko viumbe wengine. Sifa nyingine ya kinyonga, kinyonga ana ulimi mrefu ambao ni mita 1.5 zaidi ya mwili wake, ambao ulimi huo humsaidia kuweza kupata chakula kwa wale wadudu wadogo, kwa mfano kama nzi, mbu na wengine. Ulimi huo hutoa na kuurusha kuelekea kwenye chakula chake, ambapo anafanya hivyo yeye bila kusogeza mwili wake. Lakini pengine kwenye ulimi wake kinyonga, ulimi wake anaweza akapata kakiumbe kadogo, unaweza akatembea kwa mita 5 hadi 10, mita 5 hadi 10, anaweza kutoa ulimi wake kwa mita 5 hadi 10 ili kuweza kufikia chakula chake ama kupata chakula chake. Miguu yake pia ni sifa mojawapo ambayo anayo mnyama kinyonga, ambapo inamsaidia wakati akiwa anapanda kwenye mawe makubwa au kwenye sehemu yenye utelezi na sehemu pia yenye miiba. Miguu yake iweze kumsaidia kupanda kwa urahisi ili asiweze kuanguka au kuyumbayumba au kupanda kwa shida. Vile vile kinyonga kama tunavyojua ni mnyama mzuri sana ambaye anavutia mtu kumuona kwa mwendo wake, ndio jinsi alivyo. Siku zote kinyonga huwa anatembea kwa mwendo mmoja mzuri, mtaratibu, mwendo wa madaa. Ni hayo mpenzi mtazamaji wa UoI TV niliyokuandalia leo katika kipindi chetu cha NIJUZE. Usikose kutufuatilia katika chaneli zetu mtandaoni, YouTube, Twitter, Instagram @UoITV Tulonge Kidigitali. Ulikuwa nami Noah Sulbai.